Safi, habari ya wewe?
Salama, mume wangu, mimi niko huku Mfaranyaki.
Mfaranyaki?
Eh, niko huku Mfaranyaki, namtafuta mtoto toka muda mrefu, hayupo nyumbani, amepotea.
Musa mpotea, mpoteaje sasa?
Haonekani hapo nyumbani, nimemwangalia mazingira hapo nyumbani kote hapo hamna, hayupo. Ndio nimekuja huku Mfaranyaki huku kumwangalia.
Abu wewe bwana, acha utani bwana, na acha masiala yako bwana. Alafu mimi nipo hapa nyumbani, nimefika muda mrefu sana. Sijakukuta mimi wewe. Alafu matokeo yako unaniambia kwamba Musa amepotea. Amepotea vipi mtu mkubwa kama huyu?
Daima na milele. I love you, oh I love you, baby I love you.
Siwezi kutembea kwenye jambo la serious kiasi hicho. Kweli, mtoto amepotea toka muda mrefu. Mimi nilikuwa nimemtafuta mpaka sasa hivi nimechoka. Ndio niko huku Mfaranyaki, hata sielewi nafanyaje.
Hebu nisubiri hapa hapo, nakuja sasa hivi.
Leo unakuja
Nisubiri hapo hapo ulipo kwa Mfaranyaki. Mfaranyaki ni sehemu gani hapo?
mbao tu.
Ah, soko la mbao hapo. Basi nisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi.
Ah, sawa.
Haya.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza. Anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza. Nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie. Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda kuwa mbali na mie, nampenda yeye, ananipenda, niacheni niwe naye. Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu, vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue, mapenzi yanaumiza, eti siku ukisema unitaki, mwenzako tanliza, eti nikupende wewe tena haraka nikuoe, niwe na wewe daima na milele. I love you, oh I love you, baby I love you.
Sana.
Na kutoka nyumbani mpaka kuja hapa ni parefu sana. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa. Vipi? Umemwona?
Sijamuona hadi sasa hivi. Yaani nimemtafuta hadi nimechoka.
Itakuwa yuko wapi huyo?
Yaani hata sijajua.
Sasa inabidi tuende niende huku fuende huko.
Twende huko. Huku nimeshamtafuta sana kwa yupo. Twende huko. Twende na baba la yule.
Twende huko. Maana huku ndio nilikotoka.
Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda kuwa mbali na mie, nampenda yeye, ananipenda, niacheni niwe naye.
Hivyo mwanamke wewe
Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue, mapenzi yanaumiza. Eti siku ukisema unitaki, mwenzako tanliza. Eti nikupende wewe, tena haraka nikuoe.
unakuja geto au? Nakuja, nakuja. Kila siku nakuja, nakuja na geto hautokei. Wewe unachukuliaje unaona kolo, si ndio hivyo? Unaona mingili, si ndio hivyo? Ndio maana yake. Una michoko, unaniweza, sijui nini na nini unaniweza, si ndio hivyo? Unachukulia mifala, si ndio hivyo? Ngili, nyambo na mweza, si ndio hivyo? Ndio maana tukalenda kila siku nakuja, nakuja na utokei, si ndio maana yake? Unakuja au uje?
Nakuja.
Unakuja. Jichanganye. Sawa? Jichanganye. Jichanganye. Unakuja au uje?
Nakuja.
Uje.
Yeye kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie. Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, atokwe.
Shoga yangu, hapa muda wote na kazi ya kuangalia tu simu, labda huyu kijumbe anaweza akanicheki, maana nimechukua mkopo alafu na nizamu yangu
Kwa hiyo mpaka saa hizi bado.
siku ya tatu leo
Jaribu kwa kumtumia hata meseji.
hajibu SMS zangu.
Ajibu. Huyu itakuwa hela amekula huyu.
Wewe amekula wapi? Kama wewe shoga yangu naye amezidi kuchelewesha kupeleka hela na utakoma.
Unasema nini wewe? Au ndo mmeungana mnizime hela yangu? Sasa kwa taarifa yako, hii hela yangu haizimiki baba. Huu ndo mtiti wa Shaimai aka Mama Mu. Hamli hela yangu. Sijui mnaelewa? Tena fusi nitibua utatoka kwangu sasa hivi. Yaani mijitu mingine ovyo tu.
Basi nawe utaniwe.
Utani wewe vipi? Utani mambo ya hela tena? Wewe nani aliyokuambia mambo ya hela kuna utani? Usinitibue mimi hapa nishatibuka na vyangu. Wewe nawe nini?
Mnamuona Muu pale au macho yangu tu?
Mtoto gani nayo sasa wache watu ndio.
Yule kama mwanao, sio Muu yule. Au sio yeye?
Mama.
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza. Anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza. Nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue.
Vipi? Mbona umesimama? Twende bwana.
Yaani nimechoka. Yaani unajua nimechoka. Yaani nimechoka kila kitu. Yaani nimechoka kutembea, nimechoka kuzunguka mpaka kichwa kinaniuma.
Ase kweli hata mimi nimechoka kweli kweli mke wangu. Sasa kitu cha msingi hapa naona turudi nyumbani. Tukamwangalia nyumbani. Kama nyumbani hayupo, mke wangu tukatoe taarifa polisi.
Yaani mara mia ya hapo. Bora tu iwe hivyo. Maana hamna jinsi sasa. Bora tu twende tufanye hivyo.
Sawa mke wangu, haya jikokote twende.
Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu.
Mwanangu. Mwanangu. Si umeona? Haya ndo matatizo ya kuacha watoto na baba zao. Nimekwambia mtoto ubaki nayo mwenyewe, usikii? Muone kwa mtoto alivyokuwa. Kaa naye mtoto mwenyewe, umeng'ang'ania na wewe kwenda kumpelekea mtoto babake. Kweli jamani? Ona mtoto kinachomkuta. Hivi mtoto hata anaoga kweli huyu? Muone alivyokuwa mchafu. Ah, ndugu yangu na wewe umezidi, ukae na mtoto huyu. Mama mwingine acha angalia mambo yake, muangalie mtoto wako wewe. Inahusu shoga yangu umezidi. Na hapo unapokujua wewe utabeba tena mtoto umpeleke. Yatakukuta mazito. Kweli huyu.
Hapo anaonekana ajala huyu. Anaonekana na njaa huyu.
Sasa subiri nimshughulikie kwanza kuhusu mwanangu. Uwe babake atanitambua huko huko.
Vipi shoga yangu, mtoto mwenyewe anaendeleaje?
Yaani huwezi amini alivyofakamia chakula. Inaonyesha kabisa huko anakotoka mtoto hali chakula cha kutosha.
Usiniambie. Umemwona mtoto alivyolegea pale? Kakuona tu mtoto amelegea chini hapo hapo anaanguka. Wewe unaona mazuri yale? Wewe mbona uelewi? Wewe mbona sio muelewa shoga yangu? Eh? Shoga. Mama mwenyewe unavimba hapa mjini, mtoto wako anakopata tabu. Muone mtoto alivyochafuka. Wanawake wa siku hizi eti tunaachia wanaume watoto wao. Unamwachia mwanaume mtoto, mwanaume anajua kulea mtoto? Eh? Mwanaume gani anayeweza kulea mtoto? Nani? Shoga yangu. Shoga yangu, katika vitu ulivyozingua, yani vitu ambavyo umezingua ndio hicho umekizingua. Unamwachaje mtoto na mwanaume? Unamwamini sana. Kwa hiyo wewe unamwamini sana mama yake wa kambo kushinda hata wewe. Kwa hiyo mwenzio anajua kulea watoto kushinda hata wewe. Unajua tu kuzaa, kulea hujui. Hey, sijai kuona mimi. Si umeona madhara ya kumwacha mtoto na babake? Si umeona?
Mimi nikwambia yule mtoto ni njaa.
Eh?
Mara alikuwa amelegea, amekosa nguvu, yani alikotoka yani ajala kabisa.
Eh? Sijapenda wala nini shoga yangu hapo. Yaani vitu ambavyo umenikera ndo hicho umenikera na sikai nao rohoni. Bora tu nikwambie ukweli shoga yangu umezingua. Ha! Shoga, wewe unashinda kukaa na mtoto?
Vipi baba? Umemaliza chakula? Ndio. Umeshiba? Sasa wanangu na shoga zangu udugu. Simemwona huyu mtoto alivyopauka na hilo Kenya mguuni, simeliona? Hapa nataka nikamuogeshe. Hapa nimemchemshia maji huko ndani kwenye ita, nataka kwanza nikampige maji mtoto apendeze. Nimuogeshe awe fresh kabisa hapo sasa chakula. Anaenda kuoga. Alafu sasa naenda kwa huyo kisokolo kunya anayejiita baba yake huyo alioshindwa kumlea mwanangu mpaka akaja hivi. Na hicho kimke chake. Mbona atafurahi na show? Kama una hivi mikono ilivyo hivyo. Mtoto hadi anagaga. Mtoto mdogo kama huyu Makenya mwenye msimamo kama huyu. Nikamuogeshe kwanza pa chakula, nilikuwa nataka hapa ale ashibe. Mbona mnanitambua leo?
Shoga yangu, mbona unanikosha?
Yaani kakiwashe.
Mimi tena mama mu mimi Shaima.
Niambie. Picha shoga yangu, yaani hapa nakuangalia sikumalizi. Na huyo mtoto unavyojua utampeleka kwa babake, wewe utampeleka huyo.
Naenda kukiwasha huko. Mbona atasema vizuri? Sinaga shobo.
Kati ya vitu umenikosha ndo hivyo.
Ehe. Wewe tena kigeugeu.
Kamchambe.
Mimi nina shida na hicho kidude hicho kichosababisha mimi ndo nimpate huyu.
Unasema? Eh?
Hana msimamo.
Shoga yangu unapokujua hapo. Shoga.
Yaani hili jambo sitaruhusu tena lije kutokea.
Ehe.
Yes, amenizalisha, hajui wajibu wake.
Ila mtoto unapeleka.
Huyu mtoto anaenda tena kwa baba yake.
Ila mtoto unapeleka. Shoga yangu unapokujua wewe.
Tulia. Kwa hili lazima atalipia.
Ila sema hivi, shoga yangu nikwambie kitu, kiwashe.
Nyanyuka babangu.
Usimwache. Ona mtoto alivyokuwa.
Mie tena.
Eh?
Mwanangu anakuja hapa na gaga.
Eh?
Mtoto nywele hivi pilipili vimemsimama kama ana baba mzazi. Na baba yake anapambana anafanya kazi.
Yaani nakwambia vizuri. Eh.
Mbona tena kuikubali show yangu?
Yaani kakiwashe.
Zamani mkute tena mwanangu mchafu. Naenda kutia mbona moto nyumba yako.
Usiniambie.
Twende baba. Unachotumbua macho nini? Nimeona wapenda nangu. Mmekaa mmerelax kabisa. Hivi haujiulizi huyu mtoto ametokaje mpaka kufika kule kwangu? Umbali uliokuwa kutoka hapa nyumbani kwako mpaka kule kwangu. Umekaa tu wazi chochote kile. Alafu tunajifanya Hivyo mwanaume una akili timamu kweli kichwani mwako? Kilichokufanya mwangalie huyu mtoto kumlea wewe ndio hiki? Haya ndio malezi ambayo ulifika kumchukua mtoto kwangu kwa nguvu. Ha? Niletee mwanangu. Nimeoa na mwanamke tasa huyu. Huyu anajua leba huyu. Mpaka kuweza kunilelea mwanangu. Haya sasa unaona. Ana urefu gani kutoka hapa kwako mpaka kule kwangu? Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Hapo umeoa mwanamke, umeoa box.
We bwana.
Alafu na wewe tasa umejikalisha tu kwa makalio yako hapa. Kazi iliyokuleta hapo unajua? Zimekuleta kazi mbili. Nyingine inihusu lakini ya pili ni ya kunilelea mwanangu. At least hapa duniani ufanye hata kazi ya kumlea mtoto kwa sababu leba utaionja.
We. Maneno unayatoa wapi wewe? Huyu ni mke wangu mimi. Nimemuoa mimi. Ameolewa huyu kama ulivyoolewa wewe hapa katika nyumba hii.
Najibu nini na wewe sasa?
Mtoto. Hivi una akili timamu mwanaume? Au ndio umepumbazika na malaya yako asiye kuzalia na kujazia choo humu ndani? Unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua mtoto amekuja na hali gani kwangu?
Hebu naomba tuheshimiane bwana.
Ah? Mbona unakuwa kama una akili unajitoa ufahamu? Wewe ni baba, umesikia?
Alafu
Sijui unaelewa.
wewe. Mimi maneno yako mimi siyataki. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Mimi ni mzazi mwenzako. Sawa? Umenielewa? Naomba toka.
Sasa basi nakwambia, iwe mwanzo na mwisho, mwanangu akinimisi mimi mama yake, naomba mtafutie usafiri wa kumleta kwangu. Kwa hiyo wewe ni baba eti? Sio kama huu ujio alofika. Alafu hivi wewe uko smart hivi, mwanangu unamleta ipo hivi. Hivi unajielewa kweli kichwani mwako? Una akili timamu wewe?
Wewe bwana, nimesema ondoka.
Unajisikiaje unapojivunia mwanangu alafu ipo katika hali kama hii? Unajiita baba wa mtoto. Baba usiyejitambua, taila. Mjinga wewe. Wewe mwanaume, usinitafute upande wangu wa pili. Sawa? Usinitafute kabisa upande wangu wa pili. Nitakuonesha Shaimani nani.
Bana, naomba tuheshimiane bwana. Naomba tuheshimiane. Wewe naomba tuheshimiane wewe.
Yaani wewe iwe mwanzo na mwisho, na kikaragosi chako kiambie kimlee vizuri mwanangu. Alafu we dada, unajua kilichokuleta hapa? Huyu mwanaume amekuwa kwa sababu kuja kulelea mwanangu. Haya ndio malezi ambayo unatakiwa umpatie mwanangu. Alafu sikulaumu sana kwa sababu hujui leba. Tasa wewe. Mgumba na utakuja kuzaa kamwe. Mwanaalamu mwanaume hujui vibaya wewe.
Maneno gani unayozungumza wewe? Huyu ni mke wangu, nimemuoa mimi, nimemuoa kama wewe nilivyokuoa katika nyumba hii. Na hapo ulitoka mwenyewe, sikukufukuza.
Sijakataa wewe mwanaume. Tena usinipandishie sauti. Sijui unaelewa? Huyu mtoto ungeniacha nikae naye mimi kwangu. Au unavyoona kwangu pale pana shida yoyote?
Neno nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie, ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda kuwa mbali na mie, nampenda yeye, ananipenda, niacheni niwe naye.
Haya ndio malezi ambayo unatakiwa kuja kumlea mwanangu. Wewe mwanaume, usinitafute upande wangu wa pili. Sawa? Usinitafute kabisa upande wangu wa pili. Nitakuonesha Shaimani nani. Iwe mwanzo na mwisho, na kikaragosi chako kiambie kimlee vizuri mwanangu. Hivi kwa haraka haraka tu baba Mungu, jiangalia kwanza ulivyo na mimi. Sio tafuta kufa mikononi mwangu wewe.
Naomba utoke. Nimesema toka ndio, nenda.
Naondoka. Ila huu mguu ukirudi tena kwa mara ya pili hapa, mwanangu akiwa amekuja katika sababu zisizoeleweka. Mwanangu akiwa amefanyia vitu vya ajabu visivyoeleweka, akatembea hapa mpaka kule. Utanijua mimi nani. Mbona utafurahi na show? Utanitambua mimi ni nani?
Ufupi kadungurusa.
Naenda.
Yaani una maneno maneno kweli wewe.
Heri mimi mfupi na nyama zangu. Wewe unakosa nyama mwembamba. Mwanaume mzima ovyo ulione kwanza zile ndevu kama fagio la chooni.
Wewe mwenyewe ufupi kadungurusa.
Nenda huko.
Angalia pale.
Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje? Na huyu mwanamke ananionaje? Upole wangu nimekuwa kunidharau kiasi hiki? Bora mimi kama mtoto wangu nampenda tu. Na sijawahi kumuonyesha mtoto yule tabia mbaya aina yoyote. Sijawahi kumtendea ukatili aina yoyote. Pamoja na yote hajawahi kuona thamani yangu aina yoyote.
Mimi naenda ni bora.
Wewe bwana. Nakumbuka hata marehemu babu yangu mimi aliniambia usioe wanawake wafupi wafupi, madhara yake ndo haya. Naomba toka bwana.
Nakumbuka hata Mimi marehemu bibi yangu aliniambia nisiolewe na mwanaume mwembamba. Sasa matokeo yake ndio haya ninayoona. Hawajui kulea watoto.
Naomba toka. Bwana, naomba toka bwana.
Limkuta la kumkuta mwanangu. Utanijua Shaimani nani. Muone kwanza na wembamba wake ovyo.
Wewe bwana mfupi kama dungurusa mimi sisemi.
Ndio ulinipenda sasa mpaka ukanizalisha.
Kidevu kama mwisho wa siku nenda bwana.
Hebu kwenda zako huko. Na mgumba wako.
Ndio maana nilimwacha huyu mwanamke. Mwanamke maneno tatalia ni nyingi mno. Mwanamke mfupi kama dungurusa. Aya, na wewe ulienda kufanya nini? Tutaongea baadaye.
Kweli nimeshindwa. Acha tu niache na maisha yangu. Maana hata nifanye jema gani kwao sio kitu. Nimetosheka.
Ananipenda, niacheni naye, nampenda pia, lazima nimoe, hatokwenda.
Mke wangu, mbona nimekutafuta huku kote huku wala sijakuona. Kumbe umekuja kukaa huku. Mbona umetoka kwa hasira sana pale barazani, hata maongezi bado yalikuwa hayajaisha. Vipi mke wangu?
Yaani unavyoniuliza ona kwamba hamna kitu kilichotokea. Si ndio hivyo? Yaani umesikia raha tu vile mimi mwanamke wako anavyonitusi, ananitukana, ananionyesha maneno ya ajabu. Unaona kawaida tu, sio?
Hapana mke wangu. Ni kweli kakosea. Na yule mwanamke jinsi alivyo ndio yuko vile. Haiwezi kubadilika hilo. Ana domo sana. Ni mwongeaji sana. Ndio maana tulishindwana humu ndani. Akaamua kuondoka na kuniachia Mungu. Kwa hiyo maneno yake yasikupe hofu sana mke wangu. Sawa?
Hamna hilo. Usidanganyani kama watoto. Yaani kwa maongezi yale tu inaonyesha wazi kwamba wewe na mkeo bado mnapendana. Na naona kabisa kwamba mnahitaji kulea mtoto wenu. Mimi nitaacha muendelee na maisha yenu. Siwezi. Yaani mwanamke ananitukana, ananitusi, ananiongelesha maneno ya kijinga, alafu wewe umekaa pale ni upo unaona tu kawaida, sio?
Mke wangu. Yaani usifikie huko kabisa.
Kwa kuwa funguo nayo ndio muda wewe unataka. Inashika na yaani ni mlinzi kabisa.
Na kama kuna jela ya mapenzi, niko lazi nifungwe tu. Vimacho vyako bebe uchokozi, ukitazama naona aibu. Nikwambie ujue, mapenzi yanaumiza. Eti siku ukisema unitaki, mwenzako tanliza. Eti nikupende wewe.
Sasa hizi leo.
Sasa hizi unazijua wewe. Kwa sababu nikikwambia sasa hizi ninazozijua sio unazojua wewe.
Jua wazi mimi nakupenda sana mke wangu. Sana tena zaidi ya sana. Hakuna mwanamke yeyote nayempenda mimi usipokuwa ni wewe. Ndio maana nimekuoa kukuweka ndani mke wangu. Wife, sitegemei kuachana na wewe. Basi mke wangu, naomba nisamehe. Hebu nitazame kwenye macho yangu. Unagundua nini?
Nakupenda sana mke wangu.
Sitaki.
Haya mke wangu. Unanipenda sana.
Nakupenda, vigezo vyake vyote katimiza, anasema ananipenda, kwenye mapenzi hatoniliza, nami nampenda yeye, namlinda yeye, kifaranga kwa wewe usimchukue, abaki na mie, ananipenda, niacheni.
Mu alikuja hapa, nimemrudisha kwa baba yake.
Mo alikuja, nimemrudisha kwa baba yake. Simu haina kazi kunipigia simu mimi. Nipate taarifa.
Nilisahau ndani baba yangu.
Nimenunua simu ya kukaa ndani, ya mezani au ya kutembea nayo wewe? Haina kazi, ni ya mezani. Haya.
Kwa hali aliyokuja nayo mtoto, nilichanganyikiwa kabisa kiasi cha kusahau simu.
Ulichanganyikiwa baada ya kuona amekuja, ulijua mawasiliano atakata kule na kujua wewe. Hapo kuna namna, kuna kitu mnakitengeneza na yule mwanaume wako ambaye ndio mume wako wa thamani sana, unamthamini sana. Mimi ni kivuli kwako, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu, wewe ndio kila kitu na wewe ndio wa thamani kuliko hata yule. Alafu wewe ni mume wangu na yule ana mke wake tayari. Hapana mume wangu, wewe ndio kila kitu.
Unanichukuliaje? Ndio kila kitu mimi. Kila kitu hiki. Sawa. Sawa, wewe ndio kila kitu mimi. Sasa nitaamini vipi kuwa huko ulikoenda hujaguswa?
Mume wangu.
Fungua mlango. Ingia ndani nikakunuse.
Niwe na wewe
Nini?